Kuongea about Jalango. Nataka kumwambia Jalango hivi. Naona Jalango yeye anatembea na Ruto na Gachagua kila siku. Na Kidero anaongeanga mbaya. Kuna Wajaluo wengine wanaongea mbaya na wengine waliuawa. Mimi nataka kumwambia Jalango hivi. Hakuna vile unaweza toa boma na baba yake hajajua. Lazima baba yake ajue ndiye wewe uende utoe boma. Na nataka kumwambia Eric Omondi hivi. Eric Omondi, hiyo roho uko nayo, hiyo roho uko nayo, usiache. Saidia watu. Kuna vile wananchi wanakupenda na kuna vile Mungu pia anakupenda. Hata hizo pesa uko nazo unasaidia naye watu, Mungu mwenyewe ndiye anakupea hiyo roho na anakupea hiyo nguvu na anakupea hiyo akili ya kupea watu hizo vitu vile unapea. Nataka kumwambia Eric Omondi hivi, one day one time, kama utapata time yako, sisi kama wanabunge la Jacaranda tunataka one day ikuwe kama Sunday, ukuje hapa na utuone vile sisi pia tunapiga siasa na kuna vile tunaweza kusaidia wewe na wewe pia kuna vile unaweza saidia sisi. Sasa ukikuja hapa utajua challenges tuko naye hapa na sisi pia tutajua challenges unaona kwa field. Lakini masaa imefika, lazima kila Mkenya mahali huko lazima ukae rada. Uchumi ni ngumu, kazi hakuna. Gachagua alisema usome usisome, kazi imebaki ni mjengo, na kinajua naye mjengo, hakuna kazi ngumu kama hiyo bwana, hakuna kazi ngumu. Mjengo unaweza enda. Nataka kuuliza Gachagua hivi, Gachagua hakubeba ile mawe ya 9, hakubeba mawe ya 6, hakubeba simiti. Na sahii mwanaume uko na 24 years, ende ubebe mawe, beba mawe for 5 years kama utaoa, utamaliza nguvu zako zote huko. Ukirudi kwa nyumba hakuna vile kitu unaweza fanya, utasema ati mara o mara nini, bibi ataribu jina yako, brother yako ataribu jina yako, mama yako pia atalia huku nyumbani, atatembea aende kwa hii kanisa fulani atoke hapo, aende kwa kanisa fulani atoke hapo. Juu mama yako anataka kwenda mtoto, na kulingana na kazi ulifanya na vile aliuza shamba yake, wewe ukikuja Nairobi, Gachagua ameshatangaza kazi ni mjengo. Ndio nataka kumwambia watu, huyu jamaa anakata pesa ya watu. Wewe uko na bahati sana kama hujaandikwa. Mtu hajaandikwa, wewe uko na bahati sana, ni kama mtu ameona mbinguni. Wale wameandikwa, si ati ninajigamba. Kitu tunaona kitu mbaya sana. Unakula 30, unakula 34. Ukikula 34, mtu anaenda na kama 18,000 anaenda nayo, na bado unalipa nyumba. Na we uko hapa, we uko Central, we unasema ati hakuna maandamano, na hiyo waru yako unauza, unakuja unauzia Jaluo hapa, unauzia Mluya pale, unauzia Mkamba. Sasa mahali imefika, si ati ukabila. Watu wanasemanga mara oh, sisi Wajaka. Nataka kumwambia watu kweli, ukirudi kwa nyumba yako soma Isaya 18 mpaka chini, utapata imeongea about Wajaluo. Si uongo. Ende usome Isaya 18 utapata hapo. Na hiyo ndio kwa sababu hata usiseme ati sisi tunajigamba, na tunajigamba na kitu Mungu mwenyewe ndiye alitupea. Unaweza weka mjaka kwa prison asioni hata kitabu, na mtihani ikikuja utapata kama bado amefanya tu vizuri. Hata Wakamba Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anajua sababu gani wanapata tu mvua moja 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 moja. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anajua, lakini utapata kama wanatoa vitu mingi hata kuliko sometime watu wa Central. Kuna vile Mungu alibalance hizi vitu. Kwani alikuwa fala akiweka Lake Victoria Nyanza?
Na alikuwa fala akaweka watu wa Central ndiye watoe waru. Alikuwa fala. Na hawa watu unaonanga mchanga inatoka Ukambani. Mchanga inajenga Nairobi mzima inatoka Ukambani. Ende Nyanza utapata mchanga ni pesa ngapi? Ni bei juu, bei ya juu sana. Na ende Ukambani utapata mchanga ni bei ya kadogo sana. Na tena ukienda Central utapata hii mawe ya kujenga. Unaweza enda Nyanza upate mtu amejenga na hii mawe ni governor peke yake. Mungu alibalance akajua one day one time kuna ukabila itakuja hapa Kenya. Na sisi kama Wajaka, Mungu alikuwa anajua tutateseka kwa hii government. Na uzuri sisi tunalima, tunasoma, kila kitu tuko nayo. Si lazima tupewe president. Kama hii mambo ya president ya Kenya nimefanya Wajaluo kufe, tuwachane naye, tumechoka. Jaluo ndiye daktari Nairobi University. No, sio Nairobi University. Jaluo ndiye daktari Nairobi Hospital. Jaluo ndiye daktari Kenyatta. Jaluo ndiye daktari Mama Lucy. Jaluo ndiye anafanyia watu surgery. Mpaka huyu wa government, huyu mkubwa wa government anafanyia watu surgery ni Jaluo. Na bado unaenda unapiga Jaluo risasi huko Kisumu. Sasa huyu Jaluo anafanyia watu surgery. Ungeua mama yake na risasi, yeye mwenyewe ungemuua. Sasa hii nani angekuwa anafanyia watu surgery? Lazima tuangalie vitu mingi sana. Sasa hii ukienda huko Rift Valley uue watu, nani atakimbia? Mbio tutaweka kabila gani? Ungeua Manyala, nani angekuwa anaenda 100 meters? Saa hii sasa ukiangalia section ya football, Jaluo, Mkisii kidogo na Mluya. Mahali imefika, tutamwambia kama bado wataua Wajaluo, tutamwambia hata Kinolunga wasirudi. Si lazima tukiachia na Stars. Cheza huko Japan, pesa yako saidia naye Wajaluo huko. Cheza huko Australia, pesa yako saidia naye Luoland. Omanyala wewe pia kimbia, ukipata pesa peleka Western. Mtu anauza mchanga, uza tu, ukipata peleka huko Ukambani. Mtu wa waru, hatutanunua waru.
Hatutaki maji maji.
Hatutanunua waru. Waru hatutanunua. Mahali imefika, kila mtoto anacheza kwa nyumba ya mama yake. Mimi nikiona kama nataka kucheza sana ni overlap, niende nicheze Karen kwa nyumba ya Raila. Hata niua. Ama niende nicheze kwa Magoba. Hawezi kuniua. Lakini kwa waru siui, siwezi cheza na mayai. Na mayai pia. Mayai ya Ruto mwenyewe, hiyo mayai. Kama ni ngumu, Raila Amolo Odinga toa list kwa zile vitu tu hatutaki kununua. Kwanza waru, mayai, cabbage hatutaki.
Lem. Haya, tunaomba Mungu.
Kwa media, kwa media. Tunaomba kwa media. Atu Omba tu.
Wegede. Wegede.
Kalemboro.
Wegede.
Hata mimi.
Haya.
Okay, wacha tuombe na tuamini. Mungu, katika jina la Yesu.